Napata nafasi ya kuzungumza na viongozi hawa vijana. Viongozi hawa wako hapa wakisikiliza zile kero ambazo au vilio vinavyotolewa na wanyonge hawa ambao wanamlilia John. John akiwa hawezi kuamka, wao sasa ndio imebaki kama mboni kwao. Wao ndio wanaweza kusikiliza yale yote ambayo wanalia wanyonge hawa, wajasiriamali, wamama wanalia kwa kilio ambacho kinaashiria namna gani ambavyo John aligusa maisha yao. Nazungumza na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa Temeke, wenyeji wa eneo hili. Kwako wewe hii kwako mkurugenzi, kilio hichi tu kwanza kinakupa funzo gani?
Kilio hiki kinanifunza juu ambavyo ukiitwa kutumikia, kuwa kiongozi ni maisha ya utumishi, kutumikia wananchi. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni mtumishi, hakuwa mfalme bali alikuwa mtumishi. Toa maisha yake, na kila siku alituelekeza sisi wakurugenzi kwamba ukiwagusa wananchi wa maisha ya chini, hao unaowaona ni mama mboga, unawaona ni wamachinga, unawaona ni watu wa kuhaso katika maisha yao. Mheshimiwa John Pombe Magufuli aligusa maisha yao, na ndio maana unaona wanalia, hata mimi wananiliza. Maisha ya John Joseph Pombe Magufuli ni maisha ya kuigwa, ni maisha ya mfano, ni maisha ambayo ukitembea kwayo, ninadhani na nina uhakika ni maisha ya kimungu, maisha ya utumishi. Mheshimiwa John Pombe Magufuli amelala pale, lakini anaishi katika maisha ya watu, yu hai na ataendelea kuwa hai miongoni mwetu.
Nyie sasa ndio wafariji, ulikuwa unataka kumalizia kitu.
Nataka kusema neno moja tu. Kweli John Joseph Magufuli ameenda, lakini tutamuona siku moja. Hao wananchi bado wanatumaini. Alituachia kuwafundisha, nasi tutaendelea kusimamia aliyokuwa amekusudia kuyasimamia.
Asante sana Mwakabibi.
Thank you sana.
Kuna mtazamaji wa Global TV, namuona mkuu wa wilaya ya Temeke. Sasa kazi ambayo ameanza kuifanya ni kuhakikisha kwamba anawatuliza wananchi hawa ambao wanashindwa kuhimili. Viongozi hawa ambao wao kwa mioyo yao wameamua kuwa watumwa wa wanyonge hawa. Wanaona kazi ambayo wanaweza kuifanya sasa hivi ni kuwahudumia wanyonge hawa ambao hawajiwezi sasa, hawawezi kuhimili maumivu haya. Gonde, kwako hii ni picha tosha namna ambavyo Magufuli aligusa maisha ya wanyonge. Inatufundisha nini kama vijana, kama taifa, na nyie kwenu kama viongozi?
Inashinda kukueleza nianzie wapi, lakini ni uchungu sana ambao hauwezi eleweka au hauzoeleki kama jinsi ambavyo kifo hakizoeleki, lakini inakuwa ni ngumu kwa mtu ambaye amegusa maisha ya watu wengi sana. Na hii ni uthibitisho kabisa kwamba Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa serikali iliyopita, alikuwa amekaa kwenye mioyo ya watu. Na mimi niseme tu, unajua wakati mwingine watu wema sio watu wa kuongea sana. Watu wema unajua wazungumzi mara kwa mara. Wanaweza kuwa wanamuunga mtu mkono lakini hawasemi. Watu wema huwa wanaonekana siku ambapo jambo linakuwa kubwa kama hili. Kwa sababu watu wema huwa ni watu mpenda. Ndio tabia kubwa ya watu wema. Hawa ni watu wema, hawa ni watu ambao Dr. John Pombe Magufuli walimuingia moyo wao. Hawa wamekuja wenyewe hapa toka asubuhi saa 12 tuko nao hapa, wanazungumza mengi. Si kama serikali ya wilaya tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tujitahidi ni kuhakikisha kwamba tuna watu wa afya wako wengi wa Red Cross na watoto wa Scout na vyombo vya usalama vyote viko hapa. Tunaendelea kuhakikisha kwamba watu wote ambao Mheshimiwa Rais aliwagusa kwa namna moja ama nyingine wanakuja kumwaga, na hii ndio sherehe kubwa kwa kusherehekea maisha ambayo Mungu alimpa Dr. John Pombe Magufuli, na kwa sisi wa Tanzania tuweze kusimama naye. Kwa hiyo wanaokuja wote tutakaa kama mazingira mazuri, na ikitokea mara tunaendelea kuwahudumia kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, wanarejea kwao. Lakini labda ndio sisi tujifunze kama viongozi kuwa na uongozi ule ambao unaacha alama ya kufanya vile vitu ambavyo vinashikika, vinakamatika, yani vinagusika na vinamgusa kila Mtanzania, na kulinda rasilimali zetu za nchi yetu kama jinsi ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu alivyozungumza vizuri na kuweka msimamo mzuri kwa ajili ya amani na mustakabali wa nchi yetu.
Asante sana Gonde kwa muda wako. Nafikiri nilikuarifu kwamba mpendwa mtazamaji wa Global TV, licha ya kwamba wao ni viongozi naongoza kwa vitendo, muda huu hawawezi tena kukaa ofisini, maana wanaowaongoza wako hapa, wamekaa, hawawezi kuinuka, hawawezi kuzungumza. Kwa hiyo kazi yao ni kuhakikisha wanafanya kazi yao kwa vitendo. Unayemwona ni Mwakabibi, huyu ni mkurugenzi wa Temeke. Hawezi kuhimili namna ambavyo wananchi wake wanashindwa kuhimili kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikwambia kwamba sio wa Tanzania, hata viongozi wanashindwa.
Kuhimili hisia hizi za kuondokewa na Daktari John Pombe Magufuli. Wanaumia, hawajui nini watafanya, lakini Mungu aliyemfariji peke yake ndiyo faraja yao kwa sasa, na jambo kubwa ni sisi kuendelea kumwombea ili waendelee kuimarika. Pole Mwakabibi.
Global TV sasa tupo live saa 24 kila siku. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, pamoja na kushare, kulike na kucomment.